Kwa majina naitwa Levocatus Clavelli, ni mkazi wa hapa Rubanda Busanda Geita. Changamoto imekuwepo, changamoto tumeanza na shule yenyewe imechakaa. Juzi kati hapa mbunge mwenyewe kazungumza bungeni, akazungumza mambo kadhaa juu ya hii shule. Shule yetu imekuwa na madarasa yale ya zamani yale hajafanyiwa ukarabati wowote. Hapa jana juzi tumepata na janga kubwa la choo kudidimia, jengo lake kubomoka. Kama unavyoona shule yenyewe ina uhitaji mwingi, madarasani kuna vumbi na shule inahitaji ukarabati. Pia walimu siku hizi hawaishi hapa kutokana na nyumba za walimu zimebomoka, yani usalama sasa yani unakuwa haupo. Shule haina, yani shule ipo ipo tu, haina mwalimu yoyote. Mwalimu wanatoka mjini Lwamgasa, Katoro au sehemu nyingine kuja kuhudumia hapa, ambapo unajikuta wengine wamechelewa. Ndio changamoto. Naomba serikali sasa iweze kututazama watu wa Rubanda hapa. Shule hii haina choo sasa hivi, wanafunzi wanajisaidia wengine vichakani. Sasa inakuwa ni changamoto sana, ambapo tutapata na magonjwa mengi ambayo ni kama ya kipindupindu na matatizo mengine. Hivyo sasa angalau sasa hivi naona kama wazazi ndio wako kwenye mjadala wa kuweka vyoo vya muda ambavyo ni vya mabuabua vya kujikuta wanajistiri watoto. Ndio changamoto iliyopo.
Mimi kwa jina naitwa Zakayo Manonga, ni mwenyeji wa kijiji cha Rubanda hapa. Mimi kero yangu ni kuhusu hii shule. Hii shule kiuhalisia, kwanza tuna madhaifu mengi sana. Dhaifu la kwanza, walimu, nyumba za walimu hatuna. Walimu wanatoka sehemu za mbali, wengine Katoro, Lwamgasa, sijui wapi. Yani unajikuta wanafunzi wanafika saa 1 asubuhi hapa, lakini unakuta kuingia darasani wanaingia walimu hawajafika hapa shuleni. Ni kero sana ambayo inanipa changamoto mimi. Kwa nini watoto wanaingia darasani walimu hawajafika hapa? Tuna changamoto nyingi, walimu ni wachache, nyumba za walimu hatuna. Uchache wa walimu ni kwa sababu nyumba za walimu hazipo. Tunajikuta yani wanafunzi ni wengi, walimu wachache, nyumba za walimu hazipo, wanakuwa ni wa mbali, ndio maana tunakuwa na walimu wachache katika shule yetu. Changamoto ya pili ambayo ni kero kwangu, tulikuwa na mkakati wa kujenga choo cha walimu hapa shule ya Rubanda, lakini imefikia mahala yani utekelezaji haukuwepo. Bado tunajipanga kwa hilo, imetokea choo tena ya wanafunzi ambayo ni choo ya shule na yenyewe imebomoka juzi kidogo, yani ilete changamoto nzito sana. Mimi kwa mawazo yangu tu nilikuwa naomba serikali angalau itutazame sisi wana Rubanda, iangalie tatizo la shule yetu. Tunanyanyasika sana shule yetu, yani kwanza majengo yenyewe hata kama akija afisa elimu hapa anaweza kashangaa majengo yenyewe hatuna. Yani inakuwa ni kero sana. Yani nashindwa nisemeje kwa jinsi ninavyoumia ndani ya moyo wangu.
Lakini wakati choo kinadondoka, wanafunzi walikuwa bado wanaendelea kukitumia ama walikuwa wanakitumia wakati huo? Walikuwepo wanafunzi?
Asante sana. Wanafunzi walikuwa wanaendelea kukitumia. Labda naweza ikasema ni kwa sababu ya mvua ambazo zinazidi kunyesha ndio zilisababisha kudumbukia kwa choo namna hii.
Mimi kwa majina ni Yasinta Mwajuma Nestori, mkaazi wa hapa Rubanda, mwenyeji wa hapa Rubanda. Mimi kweli kwa wastani ninavyoona, viongozi kama viongozi, mbunge wetu, diwani wetu, watuangalie kwa jicho la huruma, wanyoshe mikono zao zote, kama ni kumuomba Mungu, kama ni kufanya nini, ili waweze kurekebisha hayo mazingira yaliyoharibika ya shule, hususan choo. Choo ni kitu cha muhimu sana katika familia. Familia ikikosa choo, ina maana hiyo sio familia. Hasa huo mlipuko wa choo uliojitokeza, wanafunzi wataka kwanza kwenda vichakani, sijui wanafunzi watoto wadogo wadogo, wakati mwingine waweza wakaingia chooni humo wakafanya mambo yao. Bahati mbaya inaweza likalipuka na mtoto wa mtu, mwanafunzi ameenda kujisaidia humo, hiyo itakuwa ni hasara mara mbili. Mimi naomba viongozi, hususan mbunge wetu na diwani wetu, watuangalie sana, hasa sisi wakina mama, wafanye utaratibu watuchimbie visima. Kwanza shule yetu haina kisima cha aina yote ile, hakuna kisima wala wanafunzi kwamba watachota maji sehemu wapi wala wapi. Sisi wenyewe wakina mama maji tunayoyatumia, yani tunatumia jumla na wanyama. Kwa hiyo nawaomba viongozi wetu, hususan diwani wetu na mbunge wetu, watuangalie sana kwa jicho la huruma.
Unapoona choo kinatitia pale na wanafunzi ni watoto wadogo, wewe kama mama, tumbo la uzazi halikuchezi?
Linacheza. Kwanza tulipokuja kupata taarifa kama hizo, tulipata huzuni mno mpaka tulisikitika, maana taarifa zilipopatikana ilisemekana yupo na mwanafunzi alikuwemo mle anajisaidia, yawezekana amekutwa mle, lakini kwa bahati nzuri alikuwa ameshatoka. Na wazazi baadhi wapo waliofika mpaka pale shuleni kwenda kuangalia hali kama iliyotokea.
Kwa majina yangu naitwa John Mashuku Rubere wa Rubere.
Hali ya shule yetu ikoje?
Hali ya shule yetu ni tete, haiko sawa, haina walimu, tuna mapungufu ya walimu,
Mbali na mapungufu,
inaanguka kila itwapo leo.
tukio la hivi karibuni la choo kuanguka lilikushtua kwa kiasi gani?
Yaani lilinipa hofu kubwa sana, kwa sababu kuna watoto wangu wanasoma. Wakati mwingine nilizania labda mtoto wangu amedumbukia kwenye choo.
Jina naitwa Emmanuel Hamisi Mlazi, mkazi wa hapa Rubanda, senta ya Waa. Tuna changamoto katika kijiji chetu hiki, hususan sana ni shule ya msingi. Shule yetu ya msingi wanafunzi wanahangaika sana. Ile shule imechakaa sana, yaani imeharibika sana. Miundombinu zote zimeharibika, mfano choo imetitia. Tunayo majengo ya walimu, nyumba za walimu pia nazo zimeshaharibika vibaya, kwa maana magonjwa ya mlipuko ni mengi ambayo yanapatikana kuhusu kuharibu wale watoto. Kwa hiyo kama itapata ukarabati wa haraka, wanafunzi watapata nafasi nzuri ya kuweza kusoma vizuri, maana hiyo ndio ni changamoto. Pia tunao changamoto ya wanafunzi wanasomea sehemu ambayo imejaa vumbi sana, maana madarasa yote yamebomoka bomoka, yako ovyo ovyo, tena yamechakaa, hayana ukarabati. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, tunahitaji serikali itutazame kwa macho mawili.
Kwani ile shule bado inaendelea kutumika vile vyoo?
Vile vyuo vinaendelea kutumika.
Kama wazazi hamuoni hatari yoyote iliyopo?
Hatari tunayo, tunaiona, lakini tunashindwa namna ya kufanya.
Inasemekana kwenye vikao vyenu vya maamuzi ambavyo mmekaa, mliazimia kujenga choo cha walimu kwanza kuliko vya wanafunzi.
Tumekaa lakini tumepanga, lakini kwa sababu ya changamoto ya fedha ndio maana tuliachia serikali ya kijiji na ipate kufanyaje, ipate kukaa na serikali ya shule wapate kutupa tathmini ya hiyo pesa.
Watoto wetu. Wabunge wote watakuwa ni mashahidi kwamba shule za msingi nyingi zimechakaa, na uchakavu wake TAMISEMI kwa ubunifu wamekuja na miradi mingi, Boost, Lens, Shwash, kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha shule za msingi. Lakini kiukweli uchakavu ni mkubwa sana, na pesa inayokwenda hiyo ni kidogo kurudisha shule za msingi kwenye hali yake ya kawaida. Na hivi watakuwa na kumbukumbu nzuri tu kwamba hata mdororo, ile dropout itakuwa ni kubwa. Watoto wengi sasa hawako interested sana kwenda kwa sababu wanajua mazingira ya nyumbani yanaweza kuwa ni mazuri kuliko shule ya msingi anayokwenda. Kwa hiyo tunategemea sasa waongeze pesa kuhakikisha kwamba shule za msingi zimeboreshwa, na zikiboreshwa kama ilivyo sekondari. Bahati nzuri ni kwamba sekondari zimeboreshwa. Baada ya kuboresha sekondari sasa ni rahisi kujua kwamba shule ya msingi hii sio bora, kwa sababu sekondari ina vioo na shule ya msingi inaonekana wazi kwamba hii sio bora. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ya kuboresha shule za msingi, na tujenge msingi kwa kuweka content ambazo watoto wetu hawatayumba kama maadili yatakuwa yameumbishwa na dunia. Lakini kama wasemaji wa kwanza walivyosema juu ya shule za msingi, tuna maboma mengi yaliyojengwa na wananchi kwa nguvu za wananchi, yanatakiwa kumaliziwa haya. Ni changamoto kubwa inapokuja kujengwa madarasa mapya wakati kuna madarasa hayajaezekwa yako matano shuleni pale. Wananchi wanajiuliza hawa wameona nini waje wajenge mapya, haya kwetu wayaache. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba TAMISEMI waangalie uwezekano wa kuyamalizia hayo maboma ambayo yamekwisha anzishwa na wananchi. Lakini kwenye maeneo yangu kwa uchakavu huu tu nina mifano michache. Nina shule kwa mfano ya primary ya Rurama kwenye kata ya Bukondo. Ukifika tu unajua ukweli hii shule ni chakavu. Lakini na shule ya Rubanda kwenye kata ya Busanda, ukifika tu unajua shule hii ni chakavu. Lakini kuna shule ya Rukumbo katika kata ya Butudo, ukifika tu unajua shule ni chakavu. Sasa hii ni mifano michache tu, lakini ziko nyingi.
Kwa hiyo ni ombi langu kwamba sasa pesa hizi tunazozitoa ziwe za kutosha ili kasi ya kurekebisha shule zetu za msingi ionekane kwenye maeneo yetu.